Hii inaweza ikakuacha mdomo wazi kidogo kama ni mtu ambaye haukuwahi kusikia kuhusiana na tukio hili la washikaji hawa. Ni jamaa, ni wasela ambao wao wanaongea lugha yao peke yao duniani. Huyu anaitwa Matthew pamoja na Michael Youlden ambao wao wanaishi nchini Uingereza na wamezaliwa na kukulia katika jiji la Manchester, na wao wamesoma Manchester, lakini pia wameweza kutembea sehemu nyingi duniani na mpaka sasa wanaongea lugha 25 na lugha ya 26 ni lugha yao wenyewe ambao wao hawaijumuishi katika lugha ambazo wanazifahamu. Yaani ukiwauliza kwamba wanafahamu lugha ngapi, wanakuambia lugha 25. Ile ya kwao hawaisemi kwa sababu si lugha rasmi ambayo tayari imeweza kupitishwa. Sasa wameanzia wapi hawa? Simulizi ama story inasema kwamba washikaji hawa walivyofika umri wa miaka 8 walipata likizo ya shule, wakaenda nchini Uhispania ambako huko pia walitamani kujifunza lugha tofauti tofauti. Na lugha ya kwanza kabisa ilikuwa ni Kihispania. Wao wanakuambia walitamani kujifunza Kihispania kwa sababu ya wao kujisaidia wakiwa wana shida pengine ya kuagiza chakula ama hata kusalimiana. Sasa wakati wako na kamusi wanaendelea kubadilisha neno kwa neno kutoka katika lugha ya Kiingereza kwenda lugha ya Kihispania, wakapata wazo kutokana na zile alfabeti ambazo walikuwa wakitizama walivyokuwa wanasoma. Hapo ndipo walipokuja kugundua kwamba wanaweza wakatengeneza lugha yao peke yao ambayo wao wanaita kama ni lugha ya Umeri. Sasa tangu hapo wakaanza kutengeneza alfabeti ambazo zingeweza kusaidia kuitengeneza lugha yao, lakini walishindwa kutokana na kutokuwa na ujuzi mkubwa kiasi hiko. Sasa baadaye, baada ya kupata kompyuta yao kwa mara ya kwanza kabisa, wakaamua kubuni alfabeti ambazo zimetoka katika lugha ya Kilatini kuzitumia katika lugha yao ya Umeri. Na mpaka sasa hivi hawa watu kuanzia umri wao huo mpaka sasa hivi ambao wanakadiriwa kuwa na zaidi ya miaka 30 mpaka 40 huku wanaongea lugha yao ya Umeri. So many Voice of Siraj, ciao.